Mtazamaji, taarifa ambayo nilikuwa nimekugusia pale awali, mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya hii leo umekashifu serikali kwa kuwapokonya kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka polisi na kuhatarisha maisha yao. Maafisa wa polisi wakifanikiwa kuwadhibiti waandamanaji wa mrengo wa Azimio kutoingia jijini Nairobi. Hata hivyo, shughuli za kibiashara na usafiri ziliathirika pakubwa. Mwanahabari wetu Melita Oletenges sasa anaarifu.
Licha ya kutangaza maandamano kufanyika hii leo, viongozi hawa wa Azimio hawakujitokeza kuandamana, huku wanaokisiwa kuwa wafuasi wa Raila Odinga wakikabiliana na maafisa wa polisi katika vitongoji mbalimbali jijini Nairobi. Ngoja ngoja ya viongozi wa Azimio kujitokeza katika maandamano hayo iliishia na taarifa ya kuikashifu serikali kwa kile walichodai ni kuandamana wenyewe na kumnyoshea kidole cha lawama naibu rais Rigathi Gachagua na waziri Moses Kuria kwa kuhusika katika kuwachochea vijana.
Were identified and recruited at a meeting in Thika a few days ago. They were then ferried to Nairobi last night.
Leo kumetokea ghasia ambazo zimetokea, sisi wanaazimio hatukwenda kule. Huo uharibifu umetokea ni wale vijana ambao walisanywa jana usiku.
These 5 or 7, 6 individuals do not represent the views of the Kikuyu community.
Hata hivyo, akizungumza kaunti ya Narok, naibu rais Rigathi Gachagua alikashifu mrengo wa Azimio kwa uharibifu wa mali ulioshuhudiwa hii leo. Azimio inadai kwamba Rais Ruto anakwenda kinyume na katiba baada ya kudai kwamba maafisa wa usalama wa Raila Odinga na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wameondolewa na serikali.
This is significant because those two offices are guaranteed security by an act of parliament. It is not gratuitous.
Kwa upande mwingine, mazungumzo kati ya Azimio na Kenya Kwanza yanaonekana kuendelea kugonga mwamba, huku viongozi saba kila upande wakiendelea kutofautiana na kuvuta pande zao.
Because the inclusion of the Honorable Keynan goes to the principles of the very things we are supposed to discuss. For us as a team, as long as they confirm to us that the Honorable Keynan has been withdrawn, we will resume the talks immediately.
Where an issue comes to the table and any of the members is conflicted, Kenya Kwanza has committed to recuse that person so that you do not get involved in a matter where you are directly conflicted.
Hayo yakijiri, baraza la magavana limetangaza kubuni kamati ya wanachama 10 kujadili mzozo kati ya serikali na upinzani. Maandamano yanatarajiwa kuendelea siku ya Alhamisi wiki hii, Azimio ikidai kwamba itatangaza mikakati kabambe ya maandamano. Melita Oletenges, NTV.
Na mtazamaji, bila shaka baada ya taarifa hiyo ningependa tu